Jamani, tunapeleka Mazda CX-5 kwa mteja. Mazda CX-5 naipeleka kwa mteja sasa hivi. Kiredio napeleka gari nikiwa kwenye gari yangu. Mmenizoea nikiwa nakimbia sana barabarani ovyo. Mnasema kila siku napeleka magari ya wenzako, la kwako liko wapi? Kuna Mazda CX-5 nyeupe hii hapa naipeleka, lakini sasa hivi niko kwenye gari yangu napeleka gari nikiwa kwenye gari. Au sio bana? Hii gari unavyoiona hapa mbele ni mume amemzawadia mke wake. Kwa sababu gani? Utaenda kuijua. Mume amemzawadia mke wake, sababu utaenda kuifahamu. Mapenzi ya kweli yapo, watu kwenye ndoa zao wana amani. Wewe na huyo mhalifu wako mnawazawadiana nini? Hii gari stori yake ni kwamba tunaipeleka nyumbani, lakini mwanamke ametolewa na mume wake. Hiyo tumeipanga, amemtoa mke wake, tunaenda nyumbani kupamba, mwanamke hajui. Tukishamaliza kupapamba, tunamwambia haya, mrudishe. Kwa hiyo akirudi atakutana na surprise ya Mazda CX-5 nyeupe hii hapa kutokea Troni Motors. Huu ndio uzuri wa kuagiza na Troni Motors. Huu ndio uzuri wa kuagiza na Troni Motors. Mazda CX-5 nyeupe hii hapa, cheki. Hiyo inasema tu naingia kushoto.
All right.
Jamani, tumefikisha Mazda CX-5 hii hapa. Tunataka tufanye setup kidogo nzuri hapa ndani ambapo wenye nyumba wakirudi wanaikuta surprise yao. Mama mwenye nyumba, hii ni surprise yake, Mazda CX-5 nyeupe. Hivi ni zawadi kwa sababu amejifungua. I say. Ukijifungua unaletewaga nini? Au ndo socks?
Wewe andika tu nilivyokuelekeza kwa sababu sio mbali na hapa.
Eh bana, tupo kwa mzee Kiando kama unavyoona hapa, kinachoendelea tunapamba gari, lakini pia tunatengeneza mazingira kwa ajili ya surprise. Hapa ni nyumbani kwake. Mzee Kiando ameamua kumzawadia mke wake gari aina ya Mazda CX-5 nyeupe. Kwa sababu gani? Amejifungua. Kwa hiyo kwamba kwa asante mke wangu chukua gari, na sio amejifungua tu, amejifungua watoto mapacha. Sasa kilichofanyika hapa, tumecheza mchezo sisi na mzee Kiando, amemtoa mke wake. Sijui amempeleka wapi. Unajua ile story sijaisikiza vizuri, lakini tuwe amewasiliana naye, amemtoa mke wake. Kwa sasa hivi hapa nyumbani hayupo mtu, tupo na watu ambao tumewakuta tu ambao ni wengine, sijawauliza kama ni ndugu au ni nani, lakini mke ajue hayupo hapa. Baada ya hapo sisi tutawasiliana na mzee Kiando, tutamwambia bana mzee, kila kitu kimekamilika, sasa rudini nyumbani. Kwa hiyo kirudi nyumbani, mke wake atakutana na hii surprise kwamba bana, mke wangu asante sana kwa kunizalia watoto mapacha. Wewe hapo ukijifunguaga unapewaga nini? Au ndo unanunuliwa kitenge kimoja unaambiwa kikate mara nne upate nepi? Watu wanachukua CX-5 Mazda nyeupe kutoka Troni Motors, tunakuagizia gari lakini pia tunakuletea mzee. Yani da, watu nimeona wako hapa na yule dada ni wazuri, watoto wadogo mapacha. Kwa hiyo tunaendelea kupamba hapa, pakikamilika, mzee anakuja na mke wake, tunamkabidhi Mazda CX-5 nyeupe. Njoo njoo kuliko. Jamani, oneni maputo hayo yanapendezesha gari. Mazda CX-5 nyeupe. Mume amemzawadia mke wake baada ya kujifungua mapacha. Kama unavyoona hii ndio scenario. Zawadi tunaikabidhi sasa hivi. Tumeshaambiwa amekaribia kufika. Kwa hiyo tunasema surprise au ndo tutaplay muziki? Who is that? Subiri, subiri.
Huyu ni mwingine. Surprise huyu tena. Sakupiga. Jamani wanakaribia, tumeambiwa dakika 2 hapo waliposema wapo. Wewe ni play muziki kama
Idea za haraka haraka kabla hawajaja.
Sijapanga hata formation yao.
Hivi kwenye nyimbo za zote za si hata ile furahia mke wa ujana wako nakupenda wewe
nyimbo mimi Asagwile.
si bora hata huo.
Sawa, umejiwazia.
Natafuta ni nyimbo gani kwenye simu yangu?
Asagwile.
Si unaenda line unatafuta
Ipo hiyo. Hata YouTube ipo.
Wale wa ndoa.
ile sweet wewe nakupenda.
Ndoa. Wanapenda kumbe.
Au
Utakapojikuta unamjua yule mzee unajisahau unamkumbatia wewe. Hapo utakapo kupiga.
mwenye surprise yuko
Hebu ni surprise shanga mbona yani wewe mkumbatia mume wa mtu.
na venye ni drone.
Eh? Mbona kama ashindwi? Kaa nyuma sawa.
Na hivi ni mwamba wa jengo moja.
Hivi wale yanaga alcohol.
Hazina.
Naona wanapanga kunywa surprise za watu. Yaani watu mlio kufanya nao kazi. Ni shida eti leo nitainywa leo. Hii eti hizi za watu.
Mnunulia mtu kunywa.
Mnazipangia budget.
Sasa
Za kuwamwagia.
Mama mjengo ndo vitu anapenda.
Sasa tunamwagia tunafanyaje?
We avizimwagwe hapo vipi? Hebu
Hii
wanamiminia.
shika hicho, hebu shika kwanza hicho kwa usalama, tuendelee kudiscuss.
tunaoshea gari. Kwani
Huyu anataka kuanza kumwaga. Ehe. Tuanze kuongea.
au ataoga kiredio.
Unaona sasa? Gari la mwingine wananiogesha mimi.
Unaweza kumshukuru.
Wamekaribia? Surprise.
Ila je, ni masuala ya chaji jamani.
Imba, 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 imba.
Nimbe. Sicheki na ng'ong'o. Jamani, hongereni sana, hongereni sana kwa watu mliofikia. Mimi napenda niongee na mama yangu hapa kidogo. Kwanza hongera.
Asante.
Hongera ya zawadi, lakini pia hongera ya uzao huu hapa. Mume wako kipenzi, hili jambo tumelipanga ni muda mrefu, ni zaidi ya mwezi, labda tu amelificha, alikuwa hajakwambia. Tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi, lakini leo tumefanikisha kufika hapa nyumbani kukuletea zawadi yako. Sisi tumefurahi kufika hapa. Wewe una neno gani kwa mume wako kipenzi?
I'm speechless. Namshukuru sana. Asante.
Usije ukalia.
Thank you, babe. You're blessing.
Jamani, watoto mapacha hawa hapa, hii ni asante ya mume. Wewe na mwalifu mwenzako. Sio unamnunulia mtu kitenge unamwambia kata hapo vipande vinne utoe nepi. Zawadi ndo hizi hapa jamani, hongereni sana. Mimi nawatakia kila la heri. Watoto ni mapacha, wanaitwa nani majina yao?
Anaitwa Morris na Maureen.
Morris na Maureen, ni wa kike na wa kiume?
Yeah. Anaitwa Morris na Maureen.
Hongereni sana jamani.
Asante.
Jamani, mimi mwenyewe I'm speechless, natafuta msichana mdogo mdogo huko. Jamani, tunaitwa Troni Motors. Baba hapa amechukua gari Troni Motors, ni Mazda CX-5. Nikwambie tu ametoka hela nyingi. Basi akasema sasa hizi hela zote situngeziweka huku, maana wanawake hawa. Hizi hela zote umemaliza huku, si ungeziweka huku. Ametoa hela nyingi kwa ajili ya asante. Tumetoka Troni Motors, tumekuletea mpaka nyumbani. Kwa sasa hivi tuko tunapishana sheli. Hongera sana. Haya, baba.
Asante.
Baba, neno moja kwa mama bwana. Wewe ndio umetoa zawadi, hebu sema neno lolote.
Yeah, nampenda sana mke wangu. I really appreciate pia kwa effort na kazi ambayo Tron Motors wamefanya. It's a real surprise. Wameseti vizuri. Tumekuwa na muda wa kutembea na mama, kweli amekuja kujua hapa. So it's great. Tron Motors wanafanya kazi nzuri sana.
Nilikuwa na swali moja. Wakati tunapanga hizi plani, mama, unasikia? Wakati tunapanga plan tukasema utamtoa mama. Afu muondoke tuje tupatengeneze hapa. Nataka nijue trick ambayo umeitumia na umempeleka wapi kama masaa mawili matatu hapa mlikuwa hampo.
Yeah, kwanza najua chakula anachopenda tukiwa outing.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilimpeleka twende kula mtura na
Mama anashangaa, mama anacheka.
nilizungumza na wanaoandaa wachelewe kuandaa na wamefanya hivyo. So
Hii nimeipenda. Hii safi sana. Oyo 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 oyo. Watu wanaandaliwa. Cheleweni kuandaa. Hii ni nzuri sana. Kwa mama muda wote ulikuwa hujaelewa chochote. I say, baba umefanya kazi kubwa sana.
yeah.
Hongera sana. Na mimi
Na mimi ndo nilikuwa nalalamika kwa nini wanachelewa?
mzee analalamikia wahudumu.
Nimewalalamikia sana.
Kumbe ndio umewaandaa.
Yes, tulifanya.
I say, tunashukuru. Yaani hizo nguvu zako pia zimetusaidia sisi kutengeneza kitu kizuri. Kinaweza kikawa sio kikubwa sana, lakini moyoni mwake tunajua yeye ana feel nini. Umesema ni asante. Na hii inaenda kuwa mfano mkubwa sana kwenye ndoa nyingi. Ndoa ina vitu vingi, lakini lazima tupeane furaha jamani. Gari hili hapa sasa hivi tunakuwa tunapishana sasa hivi sheli jamani. Hongera sana babangu.
Asante sana. Asante sana.
Haya.
Thank you, Tron Motors.
Motors mnashukuriwa jamani.
Sijali, tunakuja soon.
Ila Hidaya Hadija ni happy. Haya jamani, tunaitwa Troni Motors, tumefikisha CX-5 ni Mazda hii hapa nyumbani kwa mzee Kyando, amemletea mpenzi wake, ni mke wake kipenzi, surprise. Hiyo ni asante ya kwa nini umenizalia mapacha na kushukuru. Hii hapa ni Mazda CX-5 Troni Motors. Endelea kufunga ndugu yangu. Ehe.